Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kusoma Yohana sura ya pili, nayo inasema, na siku ya tatu palikuwa pana harusi huko Kana katika mji wa Galilaya, na mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu alimwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi huko kulikuwako na mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja anapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, yajalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilipotoka, lakini wale watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huileta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana katika mji wa Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake huko, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baadaye akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, akakaa huko siku si nyingi. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu. Naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza kondoo na ng'ombe na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote ndani ya hekalu, kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Kisha akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi hao Wayahudi wakasema, ni ishara gani utuonyeshao kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hili hekalu, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Wayahudi wakamwambia, hekalu hili lilijengwa muda wa miaka 46, nawe wasema utalisimamisha katika siku 3? Lakini yeye alinena kwa habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu sikukuu ya wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yote yaliyomo ndani ya mwanadamu. Amen.